Vile leo nimeamua kuonyesha kachumbari, nitaonyesha aina nyingine ya kachumbari. Hii ni kachumbari ya kupika, nitatumia cabbage na carrot na nitaonyesha design nyingine ambayo unaweza ukaipamba hii kachumbari yako ya kupika. Kachumbari hii unaweza ukatumia kwenye pilau, basi kama ni kwenye sherehe sio mbaya kuwa na hii kachumbari ya kachumbari mbichi na hii kachumbari ya kupika. Endelea kutazama ujionee jinsi gani nitakavyoipa.
Kwa hiyo unaweza kuona mchanganyiko huu wa cabbage na carrot. Hakikisha hauzidishi cabbage au hauzidishi carrot. Unaweza kuona kwamba ratio yake iko sawa, cabbage na carrot, ili mchanganyiko huu uwe mzuri. Kwa hiyo nitaigeuza kidogo kwenye mafuta iweze kulainika kidogo, alafu tutaanza kuandaa kachumbari yetu. Mafuta yakishapata moto, ndio muda wa kutia cabbage na carrot. Kwa nitaigeuza na mafuta. Haichukui muda, hii ni kama tu dakika 5, unalainisha tu ile cabbage na carrot, unatia chumvi kidogo na kachumbari yako inakuwa tayari. Hii inapendeza kama una ndizi, umerosti ndizi, basi unaweza ukaweka pembeni hapo, wageni wakaenjoy na ndizi zao pembeni. Kwa ukishaona cabbage inalainika hivi, inakuwa na ulaini fulani, basi inakuwa iko tayari. Na usisahau kutia chumvi kidogo. Huu mchanganyiko uko tayari, kwa hiyo nitautoa, nitaweka pembeni upoe wakati tunaandaa mambo mengine ya kupambia. Kwa hiyo sasa ukishachonga nyanya yako nzima ukapata ile ganda, taratibu zungusha. Tunakuwa kama tunatengeneza uwaridi. Kwa taratibu zungusha, ni vizuri uhakikishe halijakukatikia. Kwa unaweza kuona tumepata kaua ketu ambako nitakatumia baadaye. Kwa hii nitakuwa tu nakata miduara yangu ya kawaida ambayo hii nayo inatumika katika kupambia kachumbari yangu. Kwa nikishakata hizi nyanya zangu, nitachukua sahani yangu, nitakuwa na zipamba katika mduara, nitazizungushia kwenye sahani. Kinachofuata ni kitunguu. Kitunguu changu hichi nacho nataka kiwe kwenye miduara. Kwa jitahidi usiharibu mduara wako. Kwa hiyo nikishaitoa hii, nitaitoa kwenye mduara taratibu. Kwa hiyo sasa nitachukua kachumbari yangu hii ya cabbage, nitaiweka katikati ya mzunguko wangu wa nyanya. Kwa hiyo kama una wageni wengi, basi sahani yako itakuwa kubwa, au kama una tray lako kubwa. Kwa hiyo nikishaweka kachumbari yangu ya cabbage katikati, nitazungushia vitunguu. Kwa hizi inaweza kuitwa onion rings. Kwa hizi nitazizungushia kwenye nyanya zangu. Kwa hiyo hapa ndo nimetumia vitunguu, afu lile ganda langu ambalo nilikuwa natengenezea ua, ambalo ni ganda la kwenye nyanya, unaweza ukaliweka hapo katikati. Na katika swala zima la kugarnish tunatumia pilipili hoho. Kwa hiyo garnish ni kama tu viurembo ambavyo unaviweka, sio lazima viliwe, ni viurembo tu vya Pendezesha chakula chako na kuvutia. Kwa vitu kama hivi sio lazima uvikute hotelini au kwa nyumba ndogo, unaweza tu ukaandaa nyumbani kwako, familia yako ikafurahia. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinavutia, vinatamanisha mlaji kula chakula hata kama alikuwa ana njaa, lakini akiona jinsi ulivyoandaa chakula chako basi anavutiwa. Basi hii ndo design nyingine ambayo nilikuwa napenda kuonyesha jinsi ya kuandaa kachumbari zako. Kwa leo tulikuwa na hizi design mbili, kwa kweli zinapendeza. Kwa hiyo upambaji sio kwenye keki tu, unaweza hata ukapamba kachumbari yako na ikavutia mezani kwako.
Kwa kweli kachumbari hizi zina mvuto. Basi leo nilipenda kuzingatia swala zima la muonekano. Tumezoea kupika chakula, kuzingatia ladha, kuhakikisha tumeweka viungo sahihi, lakini tunasahau uandaaji. Jinsi gani unaandaa chakula chako mezani. Basi vitu vidogo tu vinaweza vikaleta mvuto, vikamvutia mlaji na vikapendezesha mlo wako. Basi hizi ndo kachumbari zangu nimeziandaa kwa vitu vidogo, kwa kweli zinapendeza na mlaji atakuwa anafurahia. Basi kama una swali usiache kuuliza kwenye comment, umeipenda usiache kulike, una swali uliza kwenye comment, na pia usisahau kushare na marafiki zako. Tukutane wakati mwingine tena. Bye bye.